Movie inafungua na kutuonesha mwamba mmoja anafahamika kama Park Won. Huyu jamaa ni mtaalamu wa tiba na tiba zake ni za kustaajabisha zaidi. Leo akiwa katika harakati zake anagundua kuwa kuna binti mdogo sana ambaye kidole chake kilikuwa kimeteguka, na hatari ni kuwa kidole hiki hakitapata matibabu endapo kama atamchelewesha kumfanyia hii huduma ya kwanza. Kwa kutumia kibanio kidogo cha nywele za huyu binti akamfunga kidole chake na kisha akamwambia baba yake ampeleke hospitalini. Jambo la kushangaza ni kuwa madaktari wanasema kama asingeweza kufanyiwa huduma hii ya kwanza basi angepoteza kidole chake. Wakati huo huo, huyu mwamba Park Won akawa anaingia pale hospitali. Baba mzazi alipomuona akataka kumshukuru, lakini kabla ya kumshukuru akahisi kikohozi. Park Won aliposikia aina hii ya kikohozi akamshika kifua, lakini baba akamtoa mkono Park Won. Park Won akahisi kabisa mzee ana tatizo liko serious, lakini mzee akasema ni kikohozi tu cha kawaida. Dakika mbili mbele linaonekana kundi la wagonjwa likiwa linaingizwa hospitalini, kwani kulikuwa kuna ajali mbaya sana. Kwa madaktari wote wakawa bize na kuhangaikia hawa wagonjwa wanaoletwa. Binti anagundua kuwa baba yake ana hali mbaya sana, akapiga kelele za msaada, lakini hakuna aliyeweza kujitokeza zaidi ya binti mmoja ambaye akasogea jirani na baba yake. Wakati huo wote Park Won alikupo kando akitazama mambo yote yanavyoweza kuendelea hapa katika eneo la hospitali. Huyu dada anafahamika kama Dr. Son, akaamuru wenzake waweze kufika na mitungi ya oksijeni, lengo kumsaidia mzee aweze kunyenyuka. Lakini Dr. Park alipomtazama mgonjwa huyu akagundua kwamba kuna mishipa baadhi imefeli katika moyo wake na tiba haihitajiki kabisa kuongezewa mitungi ya oksijeni bali upasuaji. Wakawa bize kumhudumia mgonjwa huyu kwa kutumia mitungi ya oksijeni, lakini baada ya muda akagundua kuwa Dr. Park alikuwa yuko sahihi, kwani mgonjwa huyu anatakiwa kufanyiwa operation ya moyo. Wakiwa ndani ya chumba cha operation wanafikiria ni nani daktari atakayehusika katika upasuaji wa moyo, ikiwa madaktari wote maalum kwa masuala ya moyo wako bize na wagonjwa. Sasa ikawa dogo amefikiria, amepiga hesabu mwanzo mpaka mwisho, akagundua kwamba Dr. Park ni mtu pekee ambaye ana uwezo wa kufanya jambo hilo. Shilingi 100 ya pipi aliyokuwa amepewa na baba yake kabla ya kukata moto akampatia Dr. Park na kumwambia kuwa haya ndio malipo ya kwenda kumfanyia baba yangu operation, nenda kayasaidie maisha yake na kuomba. Dr. Park akazama ndani ya chumba cha operation akiwa amevaa vyema, hakuna aliyeweza kugundua kwamba huyu ni mtu baki tu. Sasa alipofika ndani ya hichi chumba akaanza kufanya upasuaji, lakini kilichoshangaza madaktari wengine ni kuwa hakuna damu iliweza kutiririka wakati wote wa upasuaji. Kumbe jambo walikuwa walifahamu ni kwamba Dr. Park alikuwa amefungiwa kwa miaka 5 kufanya utafiti juu ya masuala ya tiba, na aligundua kuwa unaweza ukamfanyia binadamu operation pasipo kuvujisha damu hata kidogo. Ghafla ndani ya chumba cha operation umeme ukakatika. Madaktari wote wakiwa katika hali ya utulivu wanashangaa nini ambacho mwamba atakwenda kukifanya, lakini jamaa aliendelea na upasuaji kama kawaida, kitu ambacho kikawashangaza madaktari wote na wakabaki wanaduaa tu. Wakati upasuaji unaendelea, akaingia Dr. Su ambaye alishangazwa sana na kuona kuwa upasuaji ulikuwa ukiendelea hata nyakati ambazo umeme ulikuwa umekatika. Akaamuru upasuaji uweze kusimama, lakini Dr. Park akamwambia kuwa je, nikisimamisha upasuaji huu wewe utaendeleza? Jibu likawa ni hapana. Kwa hiyo Dr. Park akalazimika kumaliza upasuaji huu ambao wakati wote ulitiliwa shaka kana kwamba usingeweza kuleta mafanikio mazuri. Tena akaongeza kwa kusema kuwa huyu Park sio daktari. Hivyo baada ya upasuaji huu akaamurisha walinzi waweze kuingia ndani kuweza kumkamata Dr. Park na kumpeleka polisi. Lakini kabla ya yote, kwanza akamlamba kibao cha kwanza, mwamba akakinga tu. Kibao cha pili mwamba akaamua kudaka mkono na kumwambia kuwa usinipige kibao. Akamlamba kibao cha upande mwingine, akamwambia poa tu. Hapo hapo wakati wa ugomvi unaendelea, wakapokea simu kwamba mgonjwa kule hali yake bado ni mbaya. Dr. Park akasema ni kawaida hali hiyo kutokea mara baada ya upasuaji huo kufanyika, hivyo anatakiwa kupigwa aina fulani hivi ya sindano. Sasa hii wakaamua kuichukulia serious, wakampiga sindano hiyo na ni kweli mgonjwa yule akaendelea vizuri. Kila mmoja alishangazwa na miujiza mikubwa ya huyu mwamba katika masuala ya matibabu, lakini Dr. Su akasema kwamba hata kama ungekopwa na leseni ya udaktari bado hukustahili kufanya upasuaji katika hospitali ambayo hujasajiliwa nayo. Baada ya Dr. Park kuondoka pale hospitalini, basi alijilaumu sana kwa kusema kwamba yani nimetoa msaada bure kabisa, lakini inaonekana kuwa sina maana. Sasa kila msaada nitakaokuwa nikiutoa nitachaji pesa ndefu sana. Mtaani pake huwa anafanya matibabu kwa wagonjwa tofauti tofauti. Sasa leo kuna mgonjwa alikuwa amekuja bana, mwamba na tatu ni mtajiri fulani hivi, familia yake nzima imekuja hapa, lakini mwamba akasema kwamba bila 100,000 sifanyi upasuaji. Wakahisi masiara kwa sababu mwamba huwa anakuwa anajitolea wakati mwingi. Wakashangaa kila wanachotoa mwamba anasema ongeza pesa, siwezi nikafanya upasuaji. Mpaka walipoweza kufikia shilingi 100,000 kamili, ndipo ambapo aliweza kufanya upasuaji huo na mgonjwa akaendelea vizuri. Jamaa akajiongeza na kufungua kihospitali kidogo sana katika mtaa wake huu. Akawa anapokea wagonjwa japo ni kinyume cha sheria, lakini wengi walikuwa wakipona katika hospitali yake. Lakini leo alitembelewa na yule Dr. Moon, mmiliki wa ile hospitali ya kwanza ambayo tuliona kale kabinti kalikuwa kamempeleka baba yake alikuwa na umwa kifua, na akamwambia kuwa anaomba kumsajili katika hospitali yake na atakuwa akimlipa mshahara mzuri, kwani Dr. Park ana uwezo.
Uwezo wa kipekee sana, lakini mwamba akakataa kwa sababu anajua kabisa katika hospitali yake anaingiza faida kwa haraka, ila Dr. Moon akaonesha mpesa ambao ni mkubwa kuliko hata pesa anayoingiza katika kihospitali chake. Jamaa bila hiana yote akaamua kukubaliana na hari na kujiunga katika hospitali hiyo inayomilikiwa na Dr. Moon. Leo akiwa hospitali alishangazwa na kuona wafungwa wawili walikuwa wakiingizwa hospitalini, lakini mmoja kati ya wafungwa hao alikuwa na alama nyekundu katika mkono wake. Alama hiyo anakumbuka kuwa alishampatiaga girlfriend wake zamani sana na kumwahidi kuwa hii ni ishara ya kwamba upendo wao unadumu. Lakini leo mfungwa anaingizwa katika hii hospitali, na je, ni nani huyo? Katika kwenda kumtazama mara mbili mbili, akaja kugundua kuwa ni mpenzi wake ambaye waliachana zamani sana. Dr. Park akiwa haamini kabisa kuwa mpenzi wake siku ya leo ni mfungwa na ameletwa hapa hospitalini, akaamua kumfanyia matibabu mwanzo mpaka mwisho, na hatua ya mwisho akafikiria kumtorosha hapa hospitali. Lakini harakati zake hazikuzaa matunda, kwani dakika chache mbele mapolisi wakawa wamekuja na kumweka chini ya ulinzi. Na walipomwoneshea bunduki, basi yule bibie Jaeha ambaye ni mpenzi wa Dr. Park akaamua kujitupa chini kabisa kwenye maporomoko ya maji, lakini Dr. Park akafanikiwa kumnasa mkono wake. Lakini mpenzi wake akamwambia kuwa naomba uniachie kwa sababu mwisho wangu ni mzuri zaidi kama nikifia katika maji kuliko kuendelea kuishi. Polisi wakamkamata na moja kwa moja wakamsafirisha jamaa na kumrudisha katika nchi yake, kwani katika nchi hii alikuja tu kama mgeni yani. Na aliporudi katika nchi yake moja kwa moja akaanza kufanya utafiti kujua kwamba ni kitu gani kiliweza kumpata mpenzi wake mpaka akajikuta anaishia katika mikono ya polisi, na mwisho wa siku akafikia katika hali ya kutupwa gerezani hata umauti wake. Alikutana na mzee mmoja huku na kuanza kumuuliza ni nini ambacho kilimkuta mpenzi wake kutoka kipindi ambacho alimwambia kwamba anatakiwa kutafuta pesa kwa nguvu sana ili aweze kumkomboa msichana wake aliko. Lakini akamwambia kuwa Jaehe naye alikuwa akikutafuta wewe kwa muda mrefu sana. Kwa kiufupi mlikuwa mnatafutana, jambo ambalo likamuumiza sana Park Woon kwamba muda wote ambao alikuwa anahangaika kutafuta pesa ili aweze kumsaidia Jaehe mpenzi wake, kumbe na yeye alikuwa akihangaika pia kumtafuta, jambo ambalo likamfanya jamaa ajikute tu anatamani kurudi katika ile hospitali aliyokuwa akifanyia kazi, ambapo alipofika kitu cha kushangaza ni kuwa ni kama alikuwa amemuona Jaehe akiishia sehemu fulani hivi. Sasa ikabidi kutafuta pesa nyingine nyingi zaidi na kumlipa mpelelezi na kumwambia kuwa mbona ni kama nimemuona mpenzi wangu ambaye alifia kwenye maji leo hii akiwa anapita kando kidogo ya hospitali. Dr. Park akarudi tena hospitali na kuomba kurudishwa tena kazini, na aliporudi akaahidi kwamba hatofanya utovu wa nidhamu wowote ule utakaopelekea kufukuzwa kazi ama kutiliwa shaka katika hospitali hii. Lakini akiwa hapa hospitalini siku ya leo alisikia kuna mgonjwa analalamika almanusura aweze kufa, kabidi kumwahi na kwenda kumhudumia. Sasa alipomaliza kumhudumia kuja kumcheki mkononi, anagundua pia na yule mgonjwa pia na bracelet kama ile aliyokuwaga amempa mpenzi wake angalikuwa ni mdogo. Sasa hii ikawa inamshangaza, ni kuna uhusiano gani kati ya hii bracelet ambayo mimi nilimpaga mpenzi wangu na hawa watu ambao nawakuta wana bracelet kama hii? Kwa hiyo akaanza kupata kufarijika moyoni mwake kuwa huenda mpenzi wake bado yuko hai, ila yeye hajaweza kumgundua kutokana na kuwa bracelet aliyokuwa amempatia wako wengi tu ambao wanayo bracelet the same kama ile ambayo yeye alikuwa amempa mpenzi wake kipindi cha utotoni. Akiwa anawaza ni kwa namna gani atakwenda kumtibia yule mama mgonjwa, basi akaanza kufanya majaribio hayo kwa kasa, na kila akifanya majaribio yalikuwa akikataa kwamba hawezi kumtibia yule mama. Upande wa pili tunaonyeshwa Dr. Sohun akiwa yuko na yule mama mwenye bracelet katika mkono wake, tena akimlaumu sana kwa kitendo cha kumtelekeza angali kuwa ni mdogo. Sasa story kumbe iko hivi, huyu mama ambaye yuko na bracelet ni mama wa huyu daktari anayefahamika kama Sohun ambaye alimtelekezaga akiwa ni mdogo kabisa. Sasa siku ya leo akawa anamuomba msamaha mwanaye na kumwambia kuwa niliwahi kukutelekeza mwanangu, naomba unisamehe. Na kabla Dr. Sohu kuanza kuzungumza jambo lolote lile, mama huyu akawa ameingia katika koma. Basi ikabidi bibie Sohu kwenda kumfuata boyfriend wake ambaye pia ni daktari katika hospitali hii na kumwambia kuwa anaomba amsaidie mama yake aweze kupona katika hali hiyo. Boyfriend wake akakataa na kusema kwamba hawezi akafanya upasuaji huo. Akawaza kwamba mtu pekee ambaye anaweza akamwamini na kufanya upasuaji huu ni Dr. Park peke yake. Sasa ikabidi kuanza kufikiria namna gani anaweza kumapproach Dr. Park aweze kumsaidia mama yake licha ya kwamba alimtelekeza angalikuwa ni mdogo sana. Dr. Park akiwa busy kabisa ofisini kwake kuhangaika ni kwa namna gani anaweza kumfanyia Kasa yule upasuaji, na endapo Kasa akapona basi asilimia hizo hizo ndio yule mama atakwenda kupona katika upasuaji huo, lakini mambo yakawa bado ni zero. Basi bibie akawa ameingia pale ndani na kumuomba kuwa akamfanyie yule mama operation kwa sababu ni mama yake mzazi, kitu ambacho kikamshangaza sana Dr. Park kusikia kuwa yule ni mama mzazi wa Dr. Su. Hasa akawa hana namna yoyote, lakini alimwambia bidada kuwa kila operation niliyofanya nilifanikiwa kwa 100%, ila katika operation hii nakwenda kuifanya ila nikiwa nina 0% za kufanikiwa. Akavaa mavazi maalum kwa ajili ya operation tayari kwenda kufanya upasuaji. Akaanza kujiandaa kusogea huko. Wakati tukio hili linafanyika, mkurugenzi mkuu wa hiyo hospitali alikuwa akitazama kupitia television. Akaamuru kuwa upasuaji usifanyike kwani ni 0% za kupona kwa huyu mama. Lakini huyu mtoto huyu mama ambaye ni Dr. Su akasema upasuaji uendelee kufanyika. Sasa Dr. Park akawa hana namna yote ya kufanya isipokuwa kufanya upasuaji huu, kitu ambacho kimekatazwa kabisa na mkurugenzi wa hii hospitali. Je, ni nini kitajiri mara baada ya operesheni kufanyika ikiwa mkurugenzi wa hospitali husika alikataza operesheni huo usifanyike kwa sababu ni 0% tu za huyu mama kupona kutoka katika upasuaji huo? Yote utakuta katika sehemu ya pili ya stori yetu, na kukumbusha tu kwamba hii ni season, lakini nimeifupisha katika namna ambayo utatazama kwa vipande vitano tu na yote itakwenda kufika mpaka mwisho kabisa. Hakikisha tu kwamba unagusa alama ya subscribe, lakini pia sehemu ya pili link hiyo hapo juu inayojitokeza katika kipop up sasa hivi, utakapoigusa hiyo inakupeleka kuitazama sehemu ya pili, ama unaweza ukikagua katika chaneli yetu hii ili kuweza kuipata sehemu ya pili, tayari imekwisha kutoka. Lakini kama wewe ni mpenzi wa movie zilizotafsiriwa na zile ambazo hazijatafsiriwa, unaweza ukanicheki sasa hivi inbox kupitia nambari ya simu 0622113984 kwa movie zote ambazo zimetafsiriwa na zile ambazo hazijatafsiriwa. Nambari ni hiyo hiyo. Ikumbuke kwamba single movie ni shilingi 1000 na series ni shilingi 2000. Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu. Wajanja wote wamekwisha gusa alama ya subscribe ili kupata vigongo vikali ambavyo kila siku unakuwa unawatumia katika chaneli yetu. Hakikisha tu kwamba unagusa hicho kipop up kilichotokea juu ya skrini yako upande wa kulia. Hicho kitakupeleka moja kwa moja kuitazama sehemu ya kwanza, lakini kubwa zaidi ni kugusa alama ya subscribe, kwani utakuwa unapata kazi zetu kwa wakati kabisa. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni sehemu ya pili ya Doctor Strange. Simu ya director ilipigwa kuzuia operation usifanyike, lakini bado operation ikalazimika kufanyika, kwani Dr. Su, mtoto yule mama mgonjwa, hakutaka kabisa mama yake apoteze maisha, hivyo akalazimika kupinga oda ya hospitali na kufanya upasuaji huu. Sasa wakati huu upasuaji unaendelea, Dr. Hani ambaye ni boyfriend wa Dr. Su akakimbia haraka sana na kufika hospitalini kuja kutazama juhudi za huyu bidada katika kusaidia maisha ya mama yake. Akiwa amekataa kabisa kusaidiana naye, alimtazama kwa jicho moja baya sana, akiwa anamaanisha kwamba hampendi tena kwa sababu ya hicho kitendo alichoweza kukifanya. Ndani ya masaa 7 Dr. Park aliendelea kupambania uhai wa mamake Dr. Su. Alipambana sana mwanaume, lakini kadri anavyozidi kupambana ndivyo hali ya mama huyu ikazidi kuwa mbaya. Hatimaye mama akakata moto. Ikawa ni ngumu sana kwa Dr. Su kuamini kwamba mama yake amefariki. Zaidi zaidi ni kwamba akaendelea na operation tena, lakini bado hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Mama yake alikuwa tayari ameshatangulia ahera, na huyu ndio akawa mgonjwa wa kwanza kwa Dr. Park kupoteza maisha katika mikono yake, kitu ambacho alikijua kutokea awali kuwa mgonjwa huyu kupona ilikuwa ni 0% kabisa. Yaani hakuwa hata na chembe moja ya imani kuwa mgonjwa huyu angeweza kupona. Alilia sana Dr. Su kwa kusema kuwa mama, ulinitelekeza ningalikuwa mdogo, leo nimekupata unanitelekeza tena. Akalia kwa uchungu. Sasa mwamba Dr. Park ikabidi kumkumbatia Dr. Su na kumtia moyo, lakini ukumbuke kwamba Dr. Su ni girlfriend wa Dr. Hani ambaye alitazama tukio hilo la kukumbatiana wawili hawa, kitu ambacho kikamuumiza sana. Baada ya kifo cha yule mama, moja kwa moja kikao mpaka katika bodi ya madaktari. Lawama zote ni kwa nini mlifanya upasuaji ingawa tuliweza kuzuia jambo hilo. Na mtu pekee aliyekuwa akitupa vijembe alikuwa ni Dr. Hani, yule boyfriend wa Dr. Su. Lakini Dr. Park akasema kuwa kama mlivyoniita katika hospitali yenu mkiamini juu ya uwezo wangu, ndivyo ambavyo niliweza kufanya operesheni huu, na sikufanya bure tu, bali bibie alikuwa amenilipa ili niweze kumsaidia mama yake. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya pesa tu, haijalishi ni mgonjwa yuko katika hali gani, mimi nitafanya kazi. Majibu hayo yote yakawakata vinywa, kwa sababu ni kweli walikuwa wamemuita katika hospitali hii kwa lengo la kumlipa pesa. Baadaye Dr. Hani akamfuata Dr. Park na kumwambia kuwa ulichokifanya hakikuwa sahihi, lakini Dr. Park akamwambia kuwa wewe ndio ulikuwa hauko sahihi, kwani mama wa mpenzi wako ulipaswa kumzingatia zaidi na hukupaswa kabisa kukataa kumfanyia upasuaji kwa kuharibu CV yako. Haya sasa umelinda heshima ya jina na umempoteza mama wa mpenzi wako. Mimi nimeharibu heshima ya jina, angalau ndani ya masaa 7 nimejaribu kupambania uhai wa mama mkwe wako. Vipi hiyo? Dr. Su naye akagongelea msumari wa moto ndani ya moyo wa Dr. Han kwa kusema kwamba sikutegemea kwamba mwanaume wangu anaweza akamwacha mama yangu apoteze maisha kisa kulinda heshima ya jina lake. Ni siku zimepita sasa, Dr. Su akiwa katika maeneo ya makaburi kutembelea mwili wa mama yake. Basi leo akakutana na mtu mmoja ambaye anafanana sana na girlfriend wa yule mwamba Dr. Park, alikuwa naye katika maeneo haya ya makaburi. Sasa uko hivi, Dr. Su alikuwa ni daktari binafsi wa mama yake Sung Hee ambaye alifariki kitambo kirefu sana. Sasa leo akiwa katika haya makaburi anakutana na Sung Hee mwenyewe akimpa pole sana na kumwambia kuwa mama yako si kwamba alikutelekeza, lakini alikuwa amepewa ujauzito na mtoto wa tajiri mkubwa sana, familia ambayo wewe ulikuwa ukiishi. Hivyo basi alilazimishwa kumleta mtoto huyo na kisha yeye kubakia akiwa yuko peke yake, kwani alikuwa hana hadhi ya kuendelea kuishi katika familia ya watu matajiri. Hivyo wewe ukaenda kuishi maisha mazuri, mama yako akiwa anaishi maisha ya kupigika mitaani mpaka umauti wake ulipoweza kumkuta. Hii ndio siri kwa mara ya kwanza anapewa Dr. Su na kutokuamini mbele ya macho yake, kumbe familia yake ndio iliyokuwa imesababisha mama Yake aishi maisha magumu kwa sababu eti alikuwa hana hadhi ya kuweza kuishi na familia hiyo kwa sababu familia yake ilikuwa ni ya kitajiri. Lakini leo Dr. Park akiwa yuko hospitalini alipokea simu kutoka kwa yule mpelelezi ambaye huwa anamlipa pesa, lengo ni kumtafuta mpenzi wake. Akampigia simu na kumwambia kuwa nimefanikiwa kumuona mpenzi wako, fanya haraka uje ili uweze kuonana naye. Dr. Park moja kwa moja akaanza kukimbia kwenda kufuata hiyo location ambako ameweza kuonekanika huyo mwanamke. Sasa akiwa njiani aliweza kushuhudia kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yake, naye mwamba alikuwa ameshika bunduki, akampiga mtu aliyekuwa kwenye truck, na kwa bahati mbaya sana ni kuwa ile truck ikanyosha moja kwa moja na kwenda kuigonga ile gari aliyokuwepo mpelelezi ambaye alifanikiwa kumuona mpenzi wa Dr. Park. Sasa huyu mtu ni nani na kwa nini anafanya mambo haya yote? Kutoka katika eneo la ajali moja kwa moja Dr. Park akambeba yule mpelelezi wake na kumpeleka katika hospitali ambayo anafanyia. Sasa katika hospitali hiyo kuna masharti ya kwamba mgonjwa yote atakayepigwa risasi haruhusiwi kutibiwa katika hospitali hiyo. Lakini akiwa katika eneo hilo Dr. Park akaanza kumshika yule mgonjwa na kuvuta hisia ya ndani kujua kwamba nini tatizo linalomsumbua ndani ya mwili wake, kitu ambacho kikamshangaza sana Dr. Moon ambaye alikuwa akifanyia katika hospitali hiyo na kustaajabu namna gani ambavyo Dr. Park ana uwezo wa kutibu mtu kwa kutumia hisia tu. Wakati huo huo ambulance ikawa imefika na moja kwa moja ikamsafirisha kumpeleka katika hospitali kubwa inayohusika na matibabu makubwa yakiwemo ya kupigwa mtu risasi. Balani kuwa wakati watu wanahangaika kumpeleka mwamba hospitalini na kumtibia, jambazi alikuwa akiwafuatilia kwa ukaribu sana, kila hatua alikupo yuko nayo. Huyu jamani nani na ametumwa na nani? Wakiwa pale pale hospitali katika mazingira ya kustajabisha, eti yule mgonjwa akawa ametoweka ghafla. Watu wote wakaanza kuwaza ni nani amemchukua mgonjwa katika eneo hili, lakini ghafla akapokea simu kutoka kwa huyo mgonjwa akiandika ujumbe kwamba asitafutwe kwa sababu ameenda nje ya nchi kufanyiwa matibabu zaidi. Ni nani ambaye anaweza akatuma ujumbe kama huo wakati ni mgonjwa na hoi mahututi? Hapa kuna game linalochezwa na hakuna anayeweza kufahamu. Kwa haraka haraka Dr. Park akapata wazo mara baada ya kutazama CCTV kamera, akagundua kuwa wakati wote wa tukio lilipoweza kufanyika lazima itakuwa lilirekodiwa. Sasa kwenda kuingia katika vyumba vya CCTV akazuiliwa na walinzi, kwani si rahisi katika hospitali hii kuingia katika vyumba hivyo. Baadaye akawaza akafikiria, akagundua kuwa Dr. Su yule mdada ni mtoto wa mmiliki wa hospitali hii. Kwa hiyo basi akamshawishi na kumwambia kuwa anaomba msaada wa kuingia katika vyumba vya CCTV kamera ili aweze kuchunguza mgonjwa wake ni wapi alikoweza kupotelea. Baadaye Dr. Su akamuongoza moja kwa moja akaingia katika chumba hicho kati nyakati za siri zaidi, na hapa wakaanza kupeleleza na kulitazama tukio zima namna lilivyokuwa. Jambo la kushangaza, wanagundua kwamba yule msichana ambaye anatembea nje na aliyeweza kufanya tukio hilo la kumvamia mtu na kumtoa hapa hospitalini, wanaona kuwa anafanana na sura ya yule mpenzi wa Dr. Park ambaye wakati wote wamekuwa wakimtafuta. Dr. Park moja kwa moja akamchukua Dr. Su na kumpeleka nyumbani kwake ili aweze kumuonesha picha za mpenzi wake ambaye wakati wote anamtafuta. Lakini Dr. Su alivyomtazama huyu akagundua kwamba aliwahi kuwa dokta wa mama yake na huyu binti kabla ya kufariki. Sasa akawa anajiuliza imekuwaje kuwaje kwamba huyu ndio mpenzi wako au la, lakini mbona jina lake pia ni tofauti na hilo ambalo wewe umeweza kunitajia? Na akamwambia kuwa huyu mtu nilikutana naye makaburini juzi tu nilipokwenda kuweka mashada katika kaburi la mama. Ikabidi wafanye haraka sana kurejea hospitali, kwani Dr. Su anasema kuwa huyu ni rafiki yake na anamfahamu vizuri kabisa. Basi baada ya kufika hapo, mwamba Dr. Park hakuamini kabisa kumuona mtoto mzuri, na akamwambia kuwa wewe ni girlfriend wangu ambaye niliwahi kukupatia bracelet kipindi hicho ni wadogo. Lakini msichana huyu akadai kwamba hajawahi kumuona hata siku moja na anajua kabisa hiyo bracelet ni wapi ambapo Dr. Park aliweza kuitoa. Akamwambia kuwa hiyo bracelet uliitoa katika mkono wa mama yake na Dr. Su ndio aliyekuwa nayo katika mkono. Kwa hasira zote mwanamke huyu akamnyang'anya bracelet, lakini wakati anamnyang'anya ikakatika vipande viwili. Lakini mwamba hakukata tamaa, akazidi kumfuatilia bidada hata alipokuwa akiwahudumia wagonjwa, yeye akawa anamvamia tu. Bidada akamlamba kibao kimoja kumweka sawa akili yake. Mwamba akatulia kweli kweli. Basi baadaye dakika kama mbili mbele, Dr. Su akamchukua mwamba na kumpeleka eneo la mgahawa. Aliamini kabisa kwamba mwamba bado akili yake haijatulia. Akiwa hapa mwamba alikunywa sana pombe kwa sababu haamini haya anayoyaona, eti mpenzi wake leo hii anamkataa mbele ya macho yake na vibao juu. Dr. Su kwa kuwa anamjua vyema huyu binti anayefananishwa na mpenzi wa Dr. Park, basi ikabidi kumuonesha picha yake pamoja na familia. Lakini Dr. Park alivyomtazama akagundua kuwa hawa si wazazi wake wa kumzaa binti huyu. Sasa akawa anajiuliza huyu binti ni nani? Lakini wakati wako hapa mwamba akiwa amelewa sana, Dr. Su akawa amemgusa usoni mwamba Dr. Park akiwa amelewa kabisa. Lakini wakati wote huo matukio yanafanyika, kumbe Dr. Han alikuwa kando akiwatazama vyema kabisa Dr. Park pamoja na Dr. Su. Ikabidi haraka sana kumpigia mpenzi wake huyu simu na kumuuliza uko wapi, akamwambia kuwa niko nyumbani. Kiufupi ni kwamba alikuwa amemdanganya bwana wake. Baada ya Dr. Park kuwa amelewa sana, akajikuta tu ananyanyua mkono wake na kuanza kumshika Dr. Su akimfananisha na yule mpenzi.
Wake wa zamani. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Dr. Su hakutoa mkono wake mara baada ya kushikwa na Dr. Park, kitu ambacho baadaye kikaendelea kusogeza ujirani wao, kwani wakajikuta mpaka wanakumbatiana wakati ambao Dr. Su anamhudumia Dr. Park. Jambo hili lote alikuwa akilitazama vyema kabisa Dr. Han, lakini hakuwa hata na wivu, kwani lengo lake la kudeti na huyu Dr. Su ni kwa sababu huyu ni mtoto wa mmiliki wa hospitali na alijua kwamba wakati akideti naye kuna profit ama faida atakayokuja kuipata mbeleni. Kwa hiyo hakuwa na wivu kwa sababu hana mapenzi na Dr. Su, na kitu ambacho amekifanya siri ndani ya mtima wake. Dr. Su moja kwa moja ikabidi kumpigia huyu dada anayefanana na girlfriend wa Dr. Park, kwani Dr. Park alikuwa katika hali ambayo haikumfurahisha kabisa, akitarajia kabisa kwamba huyu girlfriend pindi atakapokuwa amefika basi ataomba msamaha. Lakini bidada alipofika basi Dr. Park alikuwa amelewa, ikashindikana kufanyika jambo lolote lile. Ikabidi kubebwa Dr. Park moja kwa moja akapelekwa mpaka katika nyumba ambayo alikuwa akiishi mama yake Dr. Su. Sasa alipofika tu Dr. Park akamlalia moja kwa moja bibie Dr. Su. Kwa aibu Dr. Su akajifanya anajitoa kwa hasira, jambo ambalo likamfanya yule bidada anayefananishwa na girlfriend wa Dr. Park kuuliza, mbona kama mna ukaribu wa jirani sana? Akasema mimi ujirani wangu na huyu ni kwa sababu namsaidia kumtafuta girlfriend wake ambaye alipotezana naye zamani. Sawa bana. Kesho yake hospitali Dr. Han akakutana na Dr. Park, akamsihi na kumwambia kuwa asisubutu kuendelea kusogeleana na Dr. Hun, kwani atamfanyia kitu kibaya sana katika maisha yake hatokaa amini. Lakini Dr. Park sio mtu wa kutishiwa kinamna hiyo, akamwambia kuwa siogopi kitu chochote kile na wala sitakaa mbali na Dr. Hun hata siku moja katika maisha yako. Ugomvi wao ukiwa unaendelea hapo, bahati nzuri akawa amepita Dr. Han na kuweza kushuhudia tukio hilo lote la maugomvi baina ya hawa watu wawili. Sasa swali ni kuwa nini kitakachokwenda kujili na huyu girlfriend ambaye anafahamika na tunaamini kwamba ni girlfriend wa mwamba Dr. Park ni nani na yuko wapi na kwa nini kila anayeonekana kumfuatilia girlfriend wa Dr. Park anauliwa ama kuingizwa katika hatari? Wow. Wakati tunahitimisha nikumbushe tu kwamba imebakiza episode 3 kuweza kufika finali kwa upande wa recap, lakini kwa wale ambao wanapenda kufuata tamthilia zile ambazo zimepigwa maneno ya Kiswahili kwa maana ya movie inafungua na kutuonesha mwamba mmoja anafahamika kama Park Won. Huyu jamaa ni mtaalamu wa tiba na tiba zake ni za kustaajabisha zaidi. Leo akiwa katika harakati zake anagundua kuwa kuna binti mdogo sana ambaye kidole chake kilikuwa kimeteguka, na hatari ni kuwa kidole hiki hakitapata matibabu endapo kama atamchelewesha kumfanyia hii huduma ya kwanza. Kwa kutumia kibanio kidogo cha nywele za huyu binti akamfunga kidole chake na kisha akamwambia baba yake ampeleke hospitalini. Jambo la kushangaza ni kuwa madaktari wanasema kama asingeweza kufanyiwa huduma hii ya kwanza basi angepoteza kidole chake. Wakati huo huo huyu mwamba Park Won akawa anaingia pale hospitali. Baba mzazi alipomuona akataka kumshukuru, lakini kabla ya kumshukuru akahisi kikohozi. Park Won aliposikia aina hii ya kikohozi akamshika kifua, lakini baba akamtoa mkono Park Won. Park Won akahisi kabisa mzee ana tatizo liko serious, lakini mzee akasema ni kikohozi tu cha kawaida. Dakika mbili mbele linaonekana kundi la wagonjwa likiwa linaingizwa hospitalini, kwani kulikuwa kuna ajali mbaya sana. Kwa madaktari wote wakawa bize na kuhangaikia hawa wagonjwa wanaoletwa. Binti anagundua kuwa baba yake ana hali mbaya sana, akapiga kelele za msaada, lakini hakuna aliyeweza kujitokeza zaidi ya binti mmoja ambaye akasogea jirani na baba yake. Wakati huo wote Park Won alikupo kando akitazama mambo yote yanavyoweza kuendelea hapa katika eneo la hospitali. Huyu dada anafahamika kama Dr. Sun, akaamuru wenzake waweze kufika na mitungi ya oksijeni, lengo kumsaidia mzee aweze kunyenyuka. Lakini Dr. Park alipomtazama mgonjwa huyu akagundua kwamba kuna mishipa baadhi imefeli katika moyo wake na tiba haihitajiki kabisa kuongezewa mitungi ya oksijeni bali upasuaji. Wakawa bize kumhudumia mgonjwa huyu kwa kutumia mitungi ya oksijeni, lakini baada ya muda akagundua kuwa Dr. Park alikuwa yuko sahihi, kwani mgonjwa huyu anatakiwa kufanyiwa operation ya moyo. Wakiwa ndani ya chumba cha operation wanafikiria ni nani daktari atakayehusika katika upasuaji wa moyo, ikiwa madaktari wote maalum kwa masuala ya moyo wako bize na wagonjwa. Sasa ikawa dogo amefikiria, amepiga hesabu mwanzo mpaka mwisho, akagundua kwamba Dr. Park ni mtu pekee ambaye ana uwezo wa kufanya jambo hilo. Shilingi 100 ya pipi aliyokuwa amepewa na baba yake kabla ya kukata moto akampatia Dr. Park na kumwambia kuwa haya ndio malipo ya kwenda kumfanyia baba yangu operation, nenda kayasaidie maisha yake na kuomba. Dr. Park akazama ndani ya chumba cha operation akiwa amevaa vyema, hakuna aliyeweza kugundua kwamba huyu ni mtu baki tu. Sasa alipofika ndani ya hichi chumba akaanza kufanya upasuaji, lakini kilichoshangaza madaktari wengine ni kuwa hakuna damu iliweza kutiririka wakati wote wa upasuaji. Kumbe jambo walikuwa walifahamu ni kwamba Dr. Park alikuwa amefungiwa kwa miaka 5 kufanya utafiti juu ya masuala ya tiba, na aligundua kuwa unaweza ukamfanyia binadamu operation pasipo kuvujisha damu hata kidogo. Ghafla ndani ya chumba cha operation umeme ukakatika. Madaktari wote wakiwa katika hali ya utulivu wanashangaa nini ambacho mwamba atakwenda kukifanya, lakini jamaa aliendelea na upasuaji kama kawaida, kitu ambacho kikawashangaza madaktari wote na wakabaki wanaduaa tu. Wakati upasuaji unaendelea, akaingia Dr. Su ambaye alishangazwa sana na kuona kuwa upasuaji ulikuwa ukiendelea hata nyakati ambazo umeme ulikuwa umekatika. Akaamuru upasuaji uweze kusimama, lakini Dr. Park akamwambia kuwa Je, nikisimamisha upasuaji huu wewe utaendeleza? Jibu likawa ni hapana. Kwa hiyo Dr. Park akalazimika kumaliza upasuaji huu ambao wakati wote ulitiliwa shaka kana kwamba usingeweza kuleta mafanikio mazuri. Tena akaongeza kwa kusema kuwa huyu Park sio daktari. Hivyo baada ya upasuaji huu akaamurisha walinzi waweze kuingia ndani kuweza kumkamata Dr. Park na kumpeleka polisi. Lakini kabla ya yote, kwanza akamlamba kibao cha kwanza, mwamba akakinga tu. Kibao cha pili mwamba akaamua kudaka mkono na kumwambia kuwa usinipige kibao. Akamlamba kibao cha upande mwingine, akamwambia poa tu. Hapo hapo wakati wa ugomvi unaendelea, wakapokea simu kwamba mgonjwa kule hali yake bado ni mbaya. Dr. Park akasema ni kawaida hali hiyo kutokea mara baada ya upasuaji huo kufanyika, hivyo anatakiwa kupigwa aina fulani hivi ya sindano. Sasa hii wakaamua kuichukulia serious, wakampiga sindano hiyo na ni kweli mgonjwa yule akaendelea vizuri. Kila mmoja alishangazwa na miujiza mikubwa ya huyu mwamba katika masuala ya matibabu, lakini Dr. Su akasema kwamba hata kama ungekopwa na leseni ya udaktari bado hukustahili kufanya upasuaji katika hospitali ambayo hujasajiliwa nayo. Baada ya Dr. Park kuondoka pale hospitalini, basi alijilaumu sana kwa kusema kwamba yani nimetoa msaada bure kabisa, lakini inaonekana kuwa sina maana. Sasa kila msaada nitakaokuwa nikiutoa nitachaji pesa ndefu sana. Mtaani pake huwa anafanya matibabu kwa wagonjwa tofauti tofauti. Sasa leo kuna mgonjwa alikuwa amekuja bana, mwamba na tatu, ni mtajiri fulani hivi, familia yake nzima imekuja hapa, lakini mwamba akasema kwamba bila 100,000 sifanyi upasuaji. Wakahisi masiara kwa sababu mwamba huwa anakuwa anajitolea wakati mwingi. Wakashangaa kila wanachotoa mwamba anasema ongeza pesa, siwezi nikafanya upasuaji. Mpaka walipoweza kufikia shilingi 100,000 kamili, ndipo ambapo aliweza kufanya upasuaji huo na mgonjwa akaendelea vizuri. Jamaa akajiongeza na kufungua kihospitali kidogo sana katika mtaa wake huu. Akawa anapokea wagonjwa japo ni kinyume cha sheria, lakini wengi walikuwa wakipona katika hospitali yake. Lakini leo alitembelewa na yule Dr. Moon, mmiliki wa ile hospitali ya kwanza ambayo tuliona kale kabinti kalikuwa kamempeleka baba yake alikuwa anaumwa kifua, na akamwambia kuwa anaomba kumsajili katika hospitali yake na atakuwa akimlipa mshahara mzuri, kwani Dr. Park ana uwezo wa kipekee sana. Lakini mwamba akakataa kwa sababu anajua kabisa katika hospitali yake anaingiza faida kwa haraka, ila Dr. Moon akaonesha mpesa ambao ni mkubwa kuliko hata pesa anayoingiza katika kihospitali chake. Jamaa bila hiana yote akaamua kukubaliana na hali na kujiunga katika hospitali hiyo inayomilikiwa na Dr. Moon. Leo akiwa hospitali alishangazwa na kuona wafungwa wawili walikuwa wakiingizwa hospitalini, lakini mmoja kati ya wafungwa hao alikuwa na alama nyekundu katika mkono wake. Alama hiyo anakumbuka kuwa alishampatiaga girlfriend wake zamani sana na kumwahidi kuwa hii ni ishara ya kwamba upendo wao unadumu. Lakini leo mfungwa anaingizwa katika hii hospitali, na je, ni nani huyo? Katika kwenda kumtazama mara mbili mbili, akaja kugundua kuwa ni mpenzi wake ambaye waliachana zamani sana. Dr. Park akiwa haamini kabisa kuwa mpenzi wake siku ya leo ni mfungwa na ameletwa hapa hospitalini, akaamua kumfanyia matibabu mwanzo mpaka mwisho, na hatua ya mwisho akafikiria kumtorosha hapa hospitali. Lakini harakati zake hazikuzaa matunda, kwani dakika chache mbele mapolisi wakawa wamekuja na kumweka chini ya ulinzi. Na walipomwoneshea bunduki, basi yule bibie Jaeha ambaye ni mpenzi wa Dr. Park akaamua kujitupa chini kabisa kwenye maporomoko ya maji, lakini Dr. Park akafanikiwa kumnasa mkono wake, lakini mpenzi wake akamwambia kuwa naomba uniachie kwa sababu mwisho wangu ni mzuri zaidi kama nikifia katika maji kuliko kuendelea kuishi. Polisi wakamkamata na moja kwa moja wakamsafirisha jamaa na kumrudisha katika nchi yake, kwani katika nchi hii alikuja tu kama mgeni yani. Na aliporudi katika nchi yake moja kwa moja akaanza kufanya utafiti kujua kwamba ni kitu gani kiliweza kumpata mpenzi wake mpaka akajikuta anaishia katika mikono ya polisi, na mwisho wa siku akafikia katika hali ya kutupwa gerezani hata umauti wake. Alikutana na mzee mmoja huku na kuanza kumuuliza ni nini ambacho kilimkuta mpenzi wake kutoka kipindi ambacho alimwambia kwamba anatakiwa kutafuta pesa kwa nguvu sana ili aweze kumkomboa msichana wake aliko. Lakini akamwambia kuwa Jaehe naye alikuwa akikutafuta wewe kwa muda mrefu sana. Kwa kiufupi mlikuwa mnatafutana, jambo ambalo likamuumiza sana Park Woon kwamba muda wote ambao alikuwa anahangaika kutafuta pesa ili aweze kumsaidia Jaehe mpenzi wake, kumbe na yeye alikuwa akihangaika pia kumtafuta, jambo ambalo likamfanya jamaa ajikute tu anatamani kurudi katika ile hospitali aliyokuwa akifanyia kazi, ambapo alipofika kitu cha kushangaza ni kuwa ni kama alikuwa amemuona Jaehe akiishia sehemu fulani hivi. Sasa ikabidi kutafuta pesa nyingine nyingi zaidi na kumlipa mpelelezi na kumwambia kuwa mbona ni kama nimemuona mpenzi wangu ambaye alifia kwenye maji leo hii akiwa anapita kando kidogo ya hospitali. Dr. Park akarudi tena hospitali na kuomba kurudishwa tena kazini, na aliporudi akaahidi kwamba hatofanya utovu wa nidhamu wowote ule utakaopelekea kufukuzwa kazi ama kutiliwa shaka katika hospitali hii. Lakini akiwa hapa hospitalini Siku ya leo alisikia kuna mgonjwa analalamika almanusura aweze kufa, kabidi kumwahi na kwenda kumhudumia. Sasa alipomaliza kumhudumia kuja kumcheki mkononi, anagundua pia na yule mgonjwa pia na bracelet kama ile aliyokuwaga amempa mpenzi wake angalikuwa ni mdogo. Sasa hii ikawa inamshangaza, ni kuna uhusiano gani kati ya hii bracelet ambayo mimi nilimpaga mpenzi wangu na hawa watu ambao nawakuta wana bracelet kama hii? Kwa hiyo akaanza kupata kufarijika moyoni mwake kuwa huenda mpenzi wake bado yuko hai, ila yeye hajaweza kumgundua kutokana na kuwa bracelet aliyokuwa amempatia wako wengi tu ambao wanayo bracelet the same kama ile ambayo yeye alikuwa amempa mpenzi wake kipindi cha utotoni. Akiwa anawaza ni kwa namna gani atakwenda kumtibia yule mama mgonjwa, basi akaanza kufanya majaribio hayo kwa Kasa, na kila akifanya majaribio yalikuwa akikataa kwamba hawezi kumtibia yule mama. Upande wa pili tunaonyeshwa Dr. Sohun akiwa yuko na yule mama mwenye bracelet katika mkono wake, tena akimlaumu sana kwa kitendo cha kumtelekeza angali kuwa ni mdogo. Sasa story kumbe iko hivi, huyu mama ambaye yuko na bracelet ni mama wa huyu daktari anayefahamika kama Sohun ambaye alimtelekezaga akiwa ni mdogo kabisa. Sasa siku ya leo akawa anamuomba msamaha mwanaye na kumwambia kuwa niliwahi kukutelekeza mwanangu, naomba unisamee. Na kabla Dr. Sohu kuanza kuzungumza jambo lolote lile, mama huyu akawa ameingia katika koma. Basi kabidi bibie Sohu kwenda kumfuata boyfriend wake ambaye pia ni daktari katika hospitali hii na kumwambia kuwa anaomba amsaidie mama yake aweze kupona katika hali hiyo. Boyfriend wake akakataa na kusema kwamba hawezi akafanya upasuaji huo. Akawaza kwamba mtu pekee ambaye anaweza akamwamini na kufanya upasuaji huu ni Dr. Park peke yake. Sasa ikabidi kuanza kufikiria namna gani anaweza kumapproach Dr. Park aweze kumsaidia mama yake licha ya kwamba alimtelekeza angalikuwa ni mdogo sana. Dr. Park akiwa busy kabisa ofisini kwake kuhangaika ni kwa namna gani anaweza kumfanyia Kasa yule upasuaji, na endapo Kasa akapona basi asilimia hizo hizo ndio yule mama atakwenda kupona katika upasuaji huo, lakini mambo yakawa bado ni zero. Basi bibie akawa ameingia pale ndani na kumuomba kuwa akamfanyie yule mama operation kwa sababu ni mama yake mzazi, kitu ambacho kikamshangaza sana Dr. Park kusikia kuwa yule ni mama mzazi wa Dr. Su. Hasa akawa hana namna yoyote, lakini alimwambia bidada kuwa kila operation niliyofanya nilifanikiwa kwa 100%, ila katika operation hii nakwenda kuifanya ila nikiwa nina 0% za kufanikiwa. Akavaa mavazi maalum kwa ajili ya operation tayari kwenda kufanya upasuaji. Akaanza kujiandaa kusogea huko. Wakati tukio hili linafanyika, mkurugenzi mkuu wa hiyo hospitali alikuwa akitazama kupitia television. Akaamuru kuwa upasuaji usifanyike kwani ni 0% za kupona kwa huyu mama. Lakini huyu mtoto huyu mama ambaye ni Dr. Su akasema upasuaji uendelee kufanyika. Sasa Dr. Park akawa hana namna yote ya kufanya isipokuwa kufanya upasuaji huu, kitu ambacho kimekatazwa kabisa na mkurugenzi wa hii hospitali. Je, ni nini kitajiri mara baada ya operesheni kufanyika ikiwa mkurugenzi wa hospitali husika alikataza operesheni huo usifanyike kwa sababu ni 0% tu za huyu mama kupona kutoka katika upasuaji huo? Yote utakuta katika sehemu ya pili ya stori yetu, na kukumbusha tu kwamba hii ni season, lakini nimeifupisha katika namna ambayo utatazama kwa vipande vitano tu na yote itakwenda kufika mpaka mwisho kabisa. Hakikisha tu kwamba unagusa alama ya subscribe, lakini pia sehemu ya pili link hiyo hapo juu inayojitokeza katika kipop up sasa hivi, utakapoigusa hiyo inakupeleka kuitazama sehemu ya pili, ama unaweza ukikagua katika chaneli yetu hii ili kuweza kuipata sehemu ya pili, tayari imekwisha kutoka. Lakini kama wewe ni mpenzi wa movies zilizotafsiriwa na zile ambazo hazijatafsiriwa, unaweza ukanicheki sasa hivi inbox kupitia nambari ya simu 0.